Kator FC dhidi ya Al Ahli Wad Madani. Kator wanatoka Sudani Kusini ile ya Juba na hawa wanatoka Juba Kator. Kwa hiyo unaweza kusema kama dugu moja hivi. Mchezo ambao hakika Khartoum, mji wa Madani, na Wad Madani ni mji mkuu wa jimbo la Gezira pale. Naam, assalamu alaikum. Karibu sana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kator FC dhidi ya Al Ahli Wad Madani, CECAFA Kagame kwa uzuri kabisa na kwa ndani kwa nafasi hatari kwa weka ndani kule goal kick sentimita chache ile. Godian Dickson Majalo ambayo iliwekwa ndani na Moses Abiti, lakini vipimo vikataa vya Godian Dickson. Kator wakijaribu hati yao inawekwa ndani huku, nafasi ndio Mtimia, pasi ambayo ilizungushwa ndani lakini babatiza kwenye, alicheza ile. Haya, Mtimia anawekwa kwa nafasi ndio kwao kwa Doje Dola, nafasi nyingine mwamuzi anasema hakuna kitu, bado milango ni migumu. Tizama, Mtimia aliipenyeza pasi nzuri hivi akaipitia Onye Dola David akababatiza kule. Yule ni Abdi Hassan the captain, lakini akawa amekutana nayo ile Onye Dola akamwambia hakuna. Nafasi kwa Kator, anapitia kule Mtimia. Mtimia anaichopo chini chini kulewa kule na inakuwa ni kona. Wanakuwa wana hatari zaidi, ni hatari zaidi. Haya, Mtimia watu wamefeka, ile ni kadi ya njano inatoka, haikubaliki. Heri lawama kuliko fedheha. Alikuwa anambamba yule Mtimia na kweli amenisikia. Ni dakika 45 zimekamilika. Naam, assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, karibu sana. Dakika 45 za lala salama, Kator FC dhidi ya Al Ahli Madani. Haya, na Junior anajaribisha kule kwenda kule, bado kwenda nje, kwani goal kick Moses Abiti, lakini mlinda mlango akaambamba nayo ile kona, weka ndani kukataa kule, kubabatiza kule, ambia nini, ni goal kick. Nafasi weka ndani kule ya Kabani, nje kule, sentimita chache, sentimita chache. Ilikuwa nafasi nzuri ya Odo Tuchuku, alipita nayo ile, lakini sentimita chache. Haya, anaingizwa ndani, nafasi kule, nyaka uzuri kabisa kule Mohamed Abdullah tena kule, lakini bado nafasi kwa Madani kule, lakini ananyaka uzuri kabisa kule Tommy. Jaribisha chini chini kule, lakini unasimama bado vizuri. Nafasi nyingine tena kule Gigson kona. Tizama, alijipimia ile Godian Dickson, pokonywa mali ni captain sasa Abdi Hassan. Takula nafasi kule, lakini ni madhambi na ilikuwa ni ajali moja hatari, namna ambavyo mpira ulirejeshwa na Abdi Hassan, mpira mfupi ule akamletea majanga mlinda mlango, kwa ni hatari sana ile. Godian Dickson yule ndio nyeshwa kadi ya njano. Mpira hii iliyokufa Moses Abiti anaizungusha ndani huko, lakini cheza vizuri kaparaza kule, ni mlinda mlango maridadi sana. Bado ni nafasi kwa Katoro, ilikuwa ni nafasi adhimu, alikwenda kumpimia mlinda mlango lakini ikawa imekataa. Naweka ndani kule kina Mohamed Musa, anarejea tena Benjamin, anarejesha kama ilivyokuja gonga uto. Hey. Benjamin nafasi namna gani? Angelo vipi?
Ajaribisha kwa mbali kule, hey, kama nyani. Hiyo tizama alivyokwenda kuumiliki mpira hiyo, aliruka kama nyani. Ukisikia kama nyani ndio hiyo. Haya, anawekwa ndani kule, lakini simama vizuri kabisa kwenda kupitia kule. Hey, kwa Abdin ambaye ni offside. Abdin Koko alianzisha akaanzisha tena, lakini naam, dakika 90 zimekamilika, hakuna ambaye aliambulia chochote. Hizi ni takwimu za full time ambapo Kator mashuti 2-1 ya on target, lakini kumiliki ni asilimia 51 kwa 49 za Madani. Full time Kator FC 0, Al Ahly Madani 0.